Huyu jamaa ameandika amepea IDs foreigners, amewaregister votes. Yes, they can be there, but the youth of this nation, I'm encouraging you to come out in large numbers so that we can register to remove this illegitimate government from power, because they are misusing power and they are ignoring the Kenyans who have the interest of the country at heart. I want to say categorically that William Samoei Ruto should be informed that in 2027, even if he will go to the ballot with a goat, it is that goat that will receive more votes than him. In 2027, if William Ruto will go to the ballot with a street urchin, it is that street urchin that Kenyans are going to prefer giving their votes to and not him. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, Rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County na Member of Parliament the year 2027 Nakuru Town West. Hiyo nitachukua. Ehe. Sasa nataka kuongelea maandamano ya Gen Z ambayo yamepangwa tarehe 25 mwezi wa sita huu, ambaye itakuwa ni next week, na niseme ya kwamba whereas the Gen Z and the young people and all Kenyans who are like-minded to stand and rejuvenate their country and redeem their country are planning to have or to march a peaceful protest towards the youth, the Gen Z youth who died last year and others are still dying. Serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto imepanga hivi. Huu ndio mpango wenye serikali imepangia waandamanaji tarehe 25. Wanapanga parallel meeting uwanja wa Uhuru Park katika jiji la Nairobi. Kama sio Uhuru Park, ni uwanja wowote, hata kama ni Kasarani, waseme Youth for Ruto. Vile watapanga Youth for Ruto meeting, watacoerce vijana wengi sana waende waattend huo mkutano, sababu wataambiwa mtalipiwa fare na watengea hawa vijana shilingi 1,000 moja. Ikumbukwe ya kwamba serikali iko na pesa na haisikii uchungu ikitumia hiyo pesa. Wakishaandaa mkutano tarehe 25, what will happen? Vijana wengi ambao ni njaa na kwa maandamano ya Gen Z hawatalipwa kupigania nchi yao, wataopt kwenda mkutano ambao utaitwa na Deputy President Kindiki ama William Samoei Ruto ama wandani wa serikali wakiwa na vijana, viongozi wa vijana kama kina Gaucho, na wakifika huko watadanganywa kwamba sisi tunasimama na government of the day of William Samoei Ruto, na watapewa shilingi 1,000 moja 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 ili wakosekane kwa uwanja kuprotest, na hata wakiwepo kule kwa uwanja kutakuwa na wachache tu. Hivyo maandamano ambayo tutakuwa tumehype tarehe 25 Juni, tarehe 25 Juni 2025 hayatakuwa na maana na mvuto vile vile. Ijulikane ya kwamba tayari Johnson Sakaja akiwa na viongozi wengine katika serikalini wamecombine effort na wamerecruit the youth na wakanunulia buttons. Hawa youth wanalipwa pesa at the end of the day. Mlimuona mmoja akipigwa kama nyoka, karibu wamuue, akaokolewa, na wengine sasa wanatembelewa kwa mapikipiki hapa na pale. Wakipata waandamanaji wanajifanya wana protect the business community of the county of Nairobi, lakini in real sense these young people are paid to cause havoc. Last time walichoma magari ambayo number plate zao haziexist ili wadanganyie waandamanaji, ndiposa wakikuja na hizo mipini za majembe wapige hawa waandamanaji wakisema ya kwamba hawa ndio wanazuia wafanyikazi wetu kufanya biashara yao, vile walitaka kuzuia John Mbadi asisome budget, ndiposa tulitokea na mapikipiki kuwafukuza katika streets za Nairobi. Na one very big mistake ambayo serikali inafanya ni kuruhusu hawa watu wahuni wajitokeze na mipini ya majembe kudisrupt peaceful protests. You are risking the peaceful protesters to also carry weapons in the streets.
And the outcome of that scuffle will be a story to tell on another day. Because whatever that you are brewing, it will finally become ripe, and you may not be able to consume it. It will be so bitter for the country of the Republic of Kenya. So Kenyans going to the streets, they have that right as stipulated in the Constitution of Kenya. Clauses like chapter 1 and chapter 33 and 36 of the Kenyan Constitution that allows for the assembly in the streets of the Republic of Kenya. So tufanye aje kama William Samoei Ruto na sycophants wake wamepanga mkutano ambayo inaenda kukaunta ile ya Gen Z protest tarehe 25? Dawa ni hii. Tuanze kutumia social media kupublish message kwa ndugu zetu ambao wako peaceful na tuendi kutupa mawe kwa polisi, tuwaambie kama ni kwenda penye Kindiki atakuwa ameandaa mkutano, hata kama ni saa 8 ama saa 9, endeni mchukue hiyo pesa. Mkimaliza kuchukua hiyo pesa, anza kuimba nyimbo za vengeance, songs of vengeance in praise of the fallen soldiers like Rex Masai, like Albert Ojwang, like etc., all the university students and the protesters who were killed near the parliament building. By doing so, you'll have pocketed the money that the government dished out on you, and at the same time, you are going back to the streets to continue with the agenda that you started. After all, it is not a request, and going to the streets should not be confused with seeking permission to go and what and exercise what is rightfully enshrined in the Kenyan Constitution of the year 2010. Hivyo mtakomboa nchi. Lakini mkikubali, mkihongwa shilingi 1,000, mwache kwenda kumarch kwa maandamano yanatakikana, ni nyinyi ndio mtakaopoteza, kwa sababu pesa hata haijaanza kuja. Pesa ndio itapeanwa huku mbele, na ikipeanwa tena mlalie masikio, mpigie William Samoei Ruto kura, ni nyinyi ndio mtakaolia kuanzia 2028 wakati atachukua kura tena. So mimi civic education yangu kwako wewe, ipandishwe bei bidhaa ama ishukishwe bei, wewe kuwa na msimamo wa kusema ya kwamba William Ruto lazima tumuondoe mamlakani. Hapo ndipo tutakapopata mkombozi wa taifa letu la Kenya. Na mimi ningependa kumwambia Rais Ruto, kwa sababu juzi nimemsikia akisema ya kwamba eti opposition leaders, all of them are confused and he wonder what they can do for Kenyans, that they can never create employment for the Kenyan youth, that they can never fix the flopping economy of the Republic of Kenya. I want to say categorically that William Samoei Ruto should be informed that in 2027, even if he will go to the ballot with a goat, it is that goat that will receive more votes than him. In 2027, if William Ruto will go to the ballot with a street urchin, it is that street urchin that Kenyans are going to prefer giving their votes to and not him. And therefore, President, never worry about whoever that is going to be handed over the sword that you will be giving out. Your days are numbered. It is now not a question of if, but actually it is a question of when this is going to actually happen. Na mimi nawahimiza vijana wachanga wenzangu ambao mko na maono ya taifa letu la Kenya. Mimi mwenyewe nimetangaza kiti cha ubunge katika jimbo la Nakuru Town West, na tutadeliver, tushikane mikono, kwa sababu William Samoei Ruto hata kama anatisha Wakenya kwamba ataiba kura, mjue ya kwamba last time kweli watu wengi walimpigia kura, hivyo ilikuwa ni rahisi kurig few millions of votes, but you can never be hated by Kenyans the manner in which William Ruto has been hated right now and say that he will rig. There is no way a presidential aspirant can be voted by 2 million Kenyans and rig the maximum 6 million votes. But a person who will have been voted by 6 million voters Can easily rig the two remaining millions to attain a threshold of up to a total of 8 million votes, and he'll occupy the house on the hill, that is the State House. So mwache uoga kudanganyika ya kwamba huyu jamaa ameandika amepea IDs foreigners, amewaregister votes. Yes, they can be there, but the youth of this nation, I'm encouraging you to come out in large numbers so that we can register to remove this illegitimate government from power, because they are misusing power and they are ignoring the Kenyans who have the interest of the country at heart. Bunge power, wananchi viva! Asanteni sana.